Hizo tungemchamba yule.
Wala. Yaani leo kwanza tumefanyisha jambo dogo tu. Yaani pale. Baba. Uwaga sasa tutaki mambo mengi.
Mpenda vya bure.
Na sisi unanijua. Si umenielewa?
Makubwa shoga yangu, sio unaporomoka.
Hapa sasa hatutaki mambo mengi, hatutaki kelele, hatutaki nini. Kabla sijeza inzi hapa. Naomba uende kule nyumbani ukahamishe kitu chochote, uhame.
Tena kimya kimya.
Hivi wewe dada, mbona unapenda sana kunifuatilia maisha yangu?
Nikufuatilie mbwa wewe? Nikufuatilie kwa kipi ulichokuwa nacho? Nikufuatilie wewe una nini? Ulichokifanya ndio unachoenda kukuhamisha pale.
Kwanza sikiliza, tunaomba kae chini. Tumuulize vizuri tupe habari. Kaa chini.
Kwani dada, mbona unapenda sana kunikalia niko kooni, nimekukosea nini mimi dada?
Kaa chini.
Ashasema mdogo wangu kaa chini. Kaa chini.
Mimi chini sikai.
Eh?
Kaa chini. Yaani kistaarabu tu, sasa hatutaki makelele ujue hapa. Kaa chini.
Tumwanzishie shoga yangu. Hebu tumwanzishie kwanza. Unakaa chini, ukae chini kwanza.
Yaani hapa wewe unatafuta balaa.
Basi themanini jamani.
Tutakucharaza charaza.
Shida.
Kaa chini.
Basi sawa, mimi nakaa jamani, lakini sitaki hivyo viwembe mkaja mkanikatakata.
Kaa chini. Kaa chini.
Lakini
Wewe nikwambia kaa chini, umesikia au uelewi?
Bwana, hebu kaa chini bwana.
Wewe vipi? Unalegea legezea hapo na kuna demu wako.
Mwangalie sura yake ilivyokuwa mbaya. Wewe ungekuwa unaona vizuri ungeoa mwanamke wako, sio na wenzio, mbwa wewe.
Una hata aibu. Wewe unapenda kuchukua vitu vya watu?
Kupenda vya bure. Kwanza tatizo muulize kwanza.
Vya bure.
Kampangisha nyumba bure anakaa. Mwisho siku aje kuchukua mke hivi huyu mtu kweli huyu?
Huyu sio mtu. Yaani natamani nikunyoe hizi, nikunyoe.
Haya macho yake una mtoto wa kidogo.
Natamani nikunyoe. Yaani huyu namchukia huyu. Hebu inuka, inuka. Afu sasa kujua sasa inuka, inuka. Unajua vizuri usikie.
Alifanya kuitwa kiuno.
Inuka hapa. Mwanaalamu wewe. Una haya wewe. Una taibu. Hapo kwa pale. Uko kwenye shikeni zako unanidanganya wifi yangu. Yaani sasa sikiliza. Inuka. Umenielewa? Hapa ulipokaa hapa, ukiinuka, nenda nyumbani katoa kitu chako, taratibu hama. Umenielewa?
Yaani leo hii ole wako ifike kesho tukikuona haya macho yako kwa leo tutatoa.
Babu wewe.
Mwangalie sura yake.
Inuka.
Ovyo. Kupenda kuchukua wanawake za watu tu. Mbona wako uoi? Kupenda vya bure.
Sepa, mbona simama? Nenda. Inuka. Sepa huko.
Sura mbaya. Angalie nusi.
baby, baby. Mbona pita tu kwenye shamba? Unaniona hapa nilipokaa? Vipi, unatoka sokoni?
Nimetoka gengeni.
Niambie.
Shwari.
Ah, bwana mimi hapa kuna vitu nataka nikwambie. Nakusikitisha sana. Bwana mimi nimepita pita katika pita pita. Sasa nilikwambia mdolo naondoka hapa naenda kule kwa rafiki yangu kule. Nimeenda kule kwa rafiki yangu, nimekutana naye, tumepanga mipango yetu vizuri. Kaamua niondoke pale. Katika kuondoka pale bwana, katika njia nilizopita, bahati mbaya nikakutana na wifi yako. Wifi yako yupo na rafiki yake wawili. Wamenisimamisha uchochoroni, wamenikunja, walikuwa wameshika viwembe. Yaani unajua kunidhalilisha? Wamenidhalilisha, wamenigaragaza chini, wamenipiga misingi, wamenishikia viwembe, wanataka kunichana chana na viwembe. Kilichobaki kwamba mimi nataka nihame kwa sababu wifi yako kaniambia hapa nihame, na muda wote nitakapokutana napo mimi wataniua.
Mwando,
Naam.
yaani wewe jambo la kuhama hapa nyumbani wewe ulifute kabisa katika akili yako. Hapa hautohama. Sawa?
Sawa, unaongea wewe tu hivyo sawa, lakini wewe unaongea hivyo unasema hamna mtu atakayeniua. Wewe unakuwa muda mwingine mimi natoka natembea peke yangu humo njiani, nikikutana nao tena si ndio utakuwa yale yale kila siku nakuja kukushtakia.
Alafu sio mwanaume yani, Na mimi nashindwa kuelewa. Nakwambia jisimamie kama mwanaume, unashindwa. Sasa wanawake wanakushindaje? Kamata mmoja. Ukishindwa kupiga ngumi, ng'ata hata kung'ata. Basi usio unatoka sasa. Unabaki hapa nyumbani. Unaona?
Swala hilo la kusema kila siku nibaki nyumbani, kukaa tu nyumbani na kwa sio kweli.
Basi simama kama mwanaume. Kama unanipenda kweli, simama kama mwanaume. Hivi katika wanawake wawili unashindwa hata kukamata mmoja bwana? Eh?
Kikubwa sio kuogopa, kikubwa mimi natunza ile heshima, kwa sababu ukiangalia humu mimi naishi hapa na mume wako.
Sawa basi mimi niache niende nikapike kwanza. Nikishamaliza kupika na mazungumzo nayo baadaye. Ngoja mimi niende nikapike. Hapo baadaye nitafanya mazungumzo nayo.
Ndio sawa, wewe nenda kapike. Ukishamaliza kupika tutazungumza.
Hivi shoga yangu.
Wow.
Toka siku hiyo.
Njema tu kama ulivyoniacha.
Shoga yangu nimekuja. Nikutana na mdogo wako. Nikamwelezea yale maswala kwamba maswala unaofanya dadangu sio fresh, haya maisha. Umeona? Ah, jibu yenyewe alionipa sasa na hiyo mdogo wako. Ndio kwanza anasema fresh tu anaona kawaida. Kwa nikamwambia basi ya maswala nini naifanya mimi nimeyazoea sana. Nikasema ngoja nije kwa shoga yangu nikae naye nikwambie. Huko unapokuelekea tena na kwa sio kuzuri. Yaani sio kuzuri, mambo yanazidi kuwa mabaya. Mimi nakushauri tu shoga yangu, haya maswala achana nayo, haya maisha.
Leo hii mimi ni shoga yako? Wewe ndio umekuwa shoga kuja kunipa mie eti sijui ushauri. Sio uliondoka hapa na mineno kibao. Oh, shoga umeisha. Sijui nini. Tena hizo ngwala zako zimefuata nini?
Kwa hiyo bado tena unanichamba, sina maana yake.
Sikuchambi na kwambia.
Kwa hiyo unasemaje sasa? Haya nilokuambia kwamba umeyadharau au?
Ninachosema ni hiki. Hapa kwangu ni kisima kirefu. Utaenda utazurura kote huko utalii.
Usione nashoboka sana shoga yangu upo. Yaani hata sijali tu maneno yako, sijui wewe umeleta ngwala zako, sijui yaani hata sijali. Cha msingi naona maswala. Yaani wewe yaani naona ni kawaida kwenu. Wewe mdogo wako, yaani familia tu kwa ufupi. Kwa sababu nakushauri vizuri bado una yale yale, una yale yale. Kakupa nini? Una shida gani? Eh?
Mungu wangu. Kweli nyani haoni kundule.
Anaona la mwenzie.
Ndiyo, wewe ndo unaliona la kwangu, la kwako lioni.
Nalipi mimi la ajabu wewe uliona kwangu?
Ah.
Kama sio wewe unashangaza dunia ikutembea na mpangaji wako.
Hauna. Hauna.
Wewe unanionaje kwanza?
Kwanza wanipigisha kelele kwanza sasa hapa hata sijanywa chai. Umesikia? Bora tu ungesema kwamba naenda kwa shogangu kaja tena kilo ya sukari ningekuwa na amani.
Mwando si yupo?
Sasa kilichopo ndugu yangu. Waweza kwenda.
Kwenda naenda, lakini fuska unaofanya sio. Na huko unapoelekea huko. Yaani mambo yanazidi kuwa mabaya. Upo?
Yatakuwa mabaya kwenu.
Mambo yanazidi kuharibika. Malaya mwanamke wewe.
Nisikilize, nisikilize.
Nakusikiliza nini?
Yatakuwa mabaya kwenu mnaokaa kufuatilia maisha yangu kila kukicha.
Yaani wewe
Hamlali, hamli, hamnywi, yani hampumziki. Ni mama sijui nani, mama Kazembe na Mwando. Mama Kazembe na Mwando. Hivi hamna kazi za kufanya?
msichana uambiliki wewe?
Eh?
Yaani wewe uambiliki.
Hamna kazi za kufanya? Yaani kwa hilo ndugu yangu, utaimba, utacheza, utabinuka, utalala. Sitosikia.
Shoga, nimekushindwa kwa kweli.
Hautoniweza.
Lako hilo.
Ila kwa kweli inaumiza watu eh? Mimi ni kiboko. Kama nafanya watu wasilale, wasifanye shughuli zao kwa ajili ya maisha yangu. Kweli mimi ni mtu muhimu eh? Na nitawapeleka hivyo hivyo. Hakuna kunibadilisha. Tushakula. Umeshiba. Unajisikiaje?
Nasikia fresh tu, na amani kabisa.
Hapo Mnyonge mnyonge.
Yaani sio nyonge, ipo tu mawazo tu hapa na pale.
Mwando.
Na.
Nikuulize kitu.
Ya, niulize. So wewe unaniuliza mimi, uliza chochote kile unachotaka kuniuliza mimi niulize, nitakujibu.
Lini ulikutana na mdogo wangu?
Mdogo wako. Mdogo wako yupi?
Au mlionana wapi? Mdogo wangu sio umfahamu mdogo wangu?
Yupi yule Clara anayekuja hapa? Clara mimi sijakutana naye.
Hamna siku yoyote ambayo ushawahi kukutana naye?
Hapana. Yaani mara ya mwisho kumuona Clara ni ile siku ile alikuja hapa kwa umekaa naye pale kibarazani pale umeongea naye. Na mimi nikawaacha pale nikaondoka. Mpaka leo mimi sijakutana na Clara. Kwani vipi imekuwaje?
Bwana Clara alikuja hapa nyumbani. Nikajua kaja kunisalimia. Lakini kuna swala aliloniambia lilinishtua kidogo na kunishangaza pia.
Swala lipi hilo?
Aliniambia wewe unamtaka kimapenzi.
Unasema? Amekwambia?
Umemtongoza.
Mimi nimtongoze mdogo shemeji yangu yule mdogo wako Clara, nimtongoze mimi?
Mimi kanitajia ni wewe. Kwa katika mashemeji zake alionao ni wewe na Kazembe. Lakini aliyenitajia jina ni Mwando. Na Mwando si wewe.
Baby. Mimi kweli unavyokaa katika akili yako kabisa mimi kumtongoza Clara? Humu ndani tunavyoishi humu ndani mimi na wewe, mara ngapi anakuja hapa Clara anakaa anakuja anakula anaondoka. Mpaka hii leo hii miaka mingapi imepita mimi nije kumtongoza leo Clara? Wewe hilo swala unaliamini kweli kabisa? La kutoka mimi nimtongoze shemeji yangu Clara?
Naweza nikaliamini kwa sababu nyinyi wanaume siku zote hamwamini. Naweza nikawepo na wewe hapa unadanganya danganya tu unanipenda wewe sijui nini wewe tu sijui, lakini ukitoka hapo tayari ushamtamani mdogo wangu kama wewe. Kwa mdogo wangu mimi naweza kanidanganya? Hadi namba yake ya simu umechukua, yani
Hivi baby, wewe yani katika kukaa ujifikirii tu, hebu kumbuka. Wiki iliyopita tu Clara ulikuwa naye hapa mkaanza kulalamikiana kuhusu swala langu mimi kwamba mimi nipo na wewe na wewe na mume wako. Yaani mlikorofishana kabisa. Leo hii unakuja umeletewa swala lingine la kuonekana mimi nimemtongoza Clara. Wakati kumbuka, vuta picha mara ya kwanza mlivyokuwa mnazozana pale kibarazani kuhusu kupitia mimi. Leo nije kumtongoza Clara, labda itakuwa amemtuma watu, na isitoshe nakuwa na wasiwasi hata na mawifi zako pia, nakuwa unaweza unapita njia nyingi ili kunitafuta mimi, hata kumtumia huyo Clara kuja kugombanisha hayo maneno aliyokuletea wewe. Lakini kiukweli mimi Clara sijamtongoza.
sawa. Ukiwa ukikumbuka mimi nakupambania sana, nakupigania sana.
Hilo nalifahamu.
Ukija kunigeuka Mwando. Mwando?
Hivi kwanza jifikirie kitu kimoja bibi. Hii misukosuko ninayopitia mimi, mashtaka mangapi nakuletea wewe? Naomba niambie. Ninamopita humo huku nimepita huku nimefanywa hivi vichochoroni humo. Hivi mpaka mimi mtu wa aina gani? Lakini bado nipo naye na navumilia kiasi gani? Hivi watu wanavyonidharau huko mtaani, laiti ungekuwa ni wewe ungekuwa unajisikiaje?
Mimi mwenyewe nadharaulika kwa ajili yako wewe.
Sasa kumbe na mimi waje leo uje kuniambia kwamba mimi nimemtongoza Clara.
Haya ni aibu. Haitakuja kujirudia tena.
Unaniamini? Unaniamini?
Nakuamini ndio.
Hicho kitu bwana, katika kwenye kichwa chako mawazo yako futa kabisa. Siwezi kufanya mimi vitu kama hivyo. Mimi nakupenda wewe, siwezi tena eti mdogo wako tena wala sio tena.